Bana, leo AYO TV tumedondoka mpaka studio za S2kizzy. Kama unavyosikia midundo kadhaa imekuwa ikitrendi sana na mengine umekuwa ukisikia kule ikisikika sana sauti ya S2kizzy, S2kizzy. Sasa leo tumekuja studio kwake na hii ni baada tu ya kuondoka pale Switch, hatujawahi kuona studio yake ikoje. Basi AYO TV tumekudropisha hapa ili kuweza kufahamu pia baadhi ya vitu na kuweza kusikia hata midundo ambayo baadhi amekuwa akisuka. Hii hapa ni AYO TV, mimi naitwa Vidoxi. Tujoin, tunaye S2kizzy hapa. S2kizzy kibabe zaidi.
Yao yao kama kawa.
Producer, tuseme producer Mnyamwezi sana.
Ah, kawaida kawaida kawaida, si unajua kawaida, tunaona vitu kawaida, ila tu tupo serious kwenye kazi, ndio maana.
Safi sana. Life ikoje 2019 imeanzaje?
Imeanza vizuri, nashukuru Mungu kwa sababu tumeanza vizuri, tumeachia ngoma baadhi na ngoma nyingine tulizoachia kama mnavyoona, kuna Tetema, kuna ngoma nyingi zinafanya vizuri duniani sasa, sio tena Afrika, sio East Africa, sio Tanzania, duniani.
Yeah.
Nadhani Tetema ndo nyimbo kubwa sasa hivi East Africa.
Sure.
Ngoma kubwa sana sasa hizi inaenda kuwa kubwa Afrika. Yeah, kwa na duniani kwa sababu tunaona Maujerumani, mawapi watu wanaipiga, wana request, mwenyewe napata comment nyingi kutoka nchi mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo naona mwaka umeanza vizuri, tunashukuru Mungu. Pluto Republic tuko vizuri.
Imeongeza kitu?
Yeah, imeongeza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Kwanza ndo nyimbo ambayo nimelipwa hela nyingi sana kuliko nyimbo zote ambazo nimewahi fanya.
Huh?
Yeah, kwa sababu nilipwa hela nyingi sana, nadhani ile ndo nyimbo ambayo nimelipwa hela nyingi.
Kama bei gani hivi?
Kama milioni 4.5, milioni 4 hivi, yeah.
Yaani kwa maana kama dola 2000 hivi, si ndio?
Yeah, kwa it's so good. Na shout out kwa Diamond Platnumz na Rayvanny. Shout out kwa Rayvanny kwa kunipa hii project na kuniamini. Rayvanny ni zaidi ya ndugu yangu, homeboy, lakini kama ndugu yangu, kwa hiyo tunashare vitu vingi, tunasaidiana hapa na pale. Bahati nzuri pia mimi nashukuru kwa sababu pia ni moja kati ya msanii ambaye anapenda kupigania producer. Popote anapokuwa, anapoenda, nyimbo inapofika, basi anahakikisha hata producer unapata connection na watu baadhi ambao wapo huko. Yeah.
Safi sana. Na yote ili project nzima ilifanyikia hapa ama ulitengeneza tu beat, vingine kurekodi na kumixing vikafanyika sehemu nyingine?
Tetema tulitengeneza kabla mimi sijafungua Pluto, lakini ni beat ambayo nilifanya wakati sijafanyia, labda wakati nipo Switch, no, nilifanya kwenye laptop yangu kama mnavyoiona. Hii ndio kila kitu kilitokea, magic yote ilitokea, nitengeneza kwenye laptop yangu, nikamtumia Ray beat akasema yes. Tulikuwa kwanza siku ambayo tunafanya Tetema mimi nilitengeneza, alikuja, tulikuwa tuko na save, tupo tuna record nyimbo ya Konki ya Dudu Baya, tulikuwa na record nyimbo yake, kuna nyimbo tulikuwa na record.
Yeah.
Tulivyomaliza tukaachana nayo. Baadaye tukakaa tukaona okay, kumbe mbona kama tuna vibe afu bado Ray akaniambia bwana mimi natakiwa niwahi saizi nisepe. Kwa tulitoka kufanya nyimbo nyingine tulikuwa tuna record, lakini nikaona mbona kama nina vibe. Wakati anaondoka mimi nikai play beat ya Tetema. Leo sema beat mbona kama kali. Nikaona okay, kumbe beat ni kali. Basi ngoja ni tia melody, akatia melody, akaweka idea, nikamtumia, akafanya. Baada ya kufanya akanambia hii nyimbo lazima akae Diamond kwa sababu naona kabisa namsikia. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kwa hivyo wakawa ndo wametoka, wakawa wameenda kwenye tamasha lao. Baada ya hapo wakawa na record, wakarekodi, akanitumia vocal ambazo ashafanya, na kwa sababu kule walienda na Liza, kwa wakafanya kule wakarekodi. Ya ndo ikawa all magic ikaanzia hapo, tukaja tukarekebisha, tukaweka vitu sawa, ya project ikawa imeisha.
Safi sana, hongera sana.
Sawa.
Kitu kingine cha kukupongeza ni studio investment ambayo umeifanya hapa ya vifaa, lakini pia watu wasinge huyu katoka juzi tu sasa hivi tayari ana studio yake. Kuisimamisha Pluto ilichukua muda gani?
Nadhani nyie ni mashahidi, toka nipo Switch nilikuwa naongelea swala la kuwa na studio yangu na project yangu mimi kama mimi. Na watu wengine wanaweza wakahisi labda hii project nimeifanya within muda mchache labda, au nimeifanya kwa muda labda mwezi mmoja miwili, lakini hamna, ni project ambayo nilianza kuisema. Ukifuatilia watu walikuwa wanafuatilia Instagram yangu, wanafuatilia Twitter. Ni project ambayo nilianza kusema toka mwezi wa 8 huko. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa najipanga, najikusanya, unajua lazima upate kitu kizuri kwa sababu jina pia lilikuwa kubwa. Kwa hiyo lazima hata studio utakayofungua kama mnavyoona lazima iwe angalau inakidhi mahitaji ya kila msanii, anaweza kaja akawa comfortable kufanya kitu chochote. Kwa hiyo imenitumia ni muda mrefu zaidi ya miezi 5 4, lakini ni kitu changu mwenyewe nimekisimamisha, na sikutaka kufungua tu ili mradi. Nitaka nikifungua studio iwe studio kweli kama mnavyoona, lakini sasa hivi nimefungua studio yangu na watu wangu na crew yangu na timu yangu. Yeah.
Safi sana. Switch ama vipi? Quick Rocka ana zile toka umefungua maybe kuja kutembea hapa ama kuzungumza kukuambia chochote, maybe kutoa comment yoyote kuhusiana na hii studio?
Kusema kweli, mimi Switch sikuondoka tuseme labda kwa ugomvi au kwa nini. Kwa hiyo alinipa bless zake, na moja ya vitu vingi ambavyo nimevifanya ni ushauri wake, kwa ananishauri. Ukitaka kufungua studio fanya hivi, fanya hivi, kuwa serious, piga kazi, kuwa serious, fanya vitu fulani. Kwa hiyo mimi nahisi ule ushauri wake ambao alikuwa ananiambia kabla hata mimi nipo kwenye process za kufungua studio umenisaidia sana mimi mpaka nafikia malengo ya kufungua studio.
Okay.
Yeah.
Na maybe labda yeye ni msanii, unatamani siku moja umdondoshie ngoma hapa au kuna mawasiliano yoyote mmewasiliana aje hapo mtengenezee kitu?
Yeah, fresh yani, na biti zake hapa nahisi next, yani muda sio mchache mtasikia, mtaona tupo studio tunafanya kazi. Kwa sababu ni brother ambaye amenisaidia vitu vingi. Kwa hiyo tunafanya kazi so good yani.
Okay.
Yeah.
Wengi walihisi labda walivyoondoka OMG watakimbilia kwako, mkae hapa mchili, mtengeneze maybe tena kundi liendelee kujilea hapa, mambo mengine yaende. Imekuwaje?
OMG wapo hapa wanashinda daily, wanashinda hapa, lakini wapo hapa. Salmeni anakuja, Lunya anakuja, Conboy anakuja. Lunya tuko naye jana tumekesha. Kwa hiyo wote wanakuja, watu wanakuja kwa sababu hapa ni studio, wakifanya hapa kazi, mimi ninachotaka kufanya kitu kizuri. Fanya hapa kazi sawa, wakifanya Switch sawa, wakifanya studio yote sawa, mradi wao kama wao wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo hii ni studio kama studio nyingine, tunafanya kazi na kila mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwingine anaweza kahisi kwa sababu ushapata experience ya kusimamia, ya kuona wasanii wakisimamiwa kama hao OMG. Unatamani uwe na record label yako hapa hapa sasa ya kusimamia baadhi ya wasanii?
Yeah, nayo tayari, lakini bado sijaanza kutoa wasanii kwa sababu bado najipanga, sitaki kufanya tu kwa sababu watu wanafanya. Na watu wangu ambapo nyuma yangu tunasapotiana obviously, lakini bado sijaweka muda maalum, tunasaidiana, tunaelekezana vitu kabla hatujaanza kuingia kabisa kwenye mainstream. Tunaelekezana vitu, tunakaa na wanafamilia pia hapa, kama mnavyoona wakina Ozu, wale ni wanafamilia wangu, wakina Sheb Medicine wapo. Kwa hiyo still bado tunatengeneza empire ambayo tunaweza kusaidiana sisi kama sisi tuka move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, safi sana. Uliniambia umetumia zaidi ya miezi 5 kutengeneza kitu hichi ambacho leo tunakiona Pluto.
Yeah.
Ili gharimu kiasi gani ili kukamilika hivi?
Ni parefu kwa kweli, siwezi kusema shilingi ngapi, ila ni parefu kwa sababu ilikuwa inatoka hela sometimes hesabu, yani unatoa hela unawapa mafundi, unafanya hivi, unakuja unasimamia usafiri. Kwa hiyo ni gharama nyingi, mamilioni yani kadhaa, mamilioni mengi, lakini
Ya kumiliki kama gari gani hivi? Yaani kwamba usingekuwa na hii tungekuwa una cruise mjini na gari fulani hivi.
hamna, mimi nimestick pale pale kwenye Audi yangu kwanza, kwa sababu nilikuwa na focus sana kwenye studio. Alafu kitu ambacho namshukuru Mungu ni kwamba nilikuwa nategemea kwamba labda nikipata gari hivi kweli, nikipata gari ndaweza kumiliki studio yangu, ndalipa makodi manini. Lakini nimekuja kugundua okay, kumbe ukifocus kitu chochote kinawezekana. Na nashukuru Mungu, mimi kitu kingine ninachojivunia, mimi mfano nimenunua gari na msanii wangu ambaye watu walikuwa wananiona naye kama Ozu, naye amepata gari. Kwa hiyo tukikaa sometimes tukiwa studio tunafanya ngoma, tunasema okay, kuna mipira ipo nje hapo. Kumbe tunabidi tufanye kazi ili mambo yaendelee kuwa makubwa, siku tu uje na hii nije na hii uje na hii. Kama saizi na studio yangu sikutegemea, nilikuwa nafanya kwa mtu, saizi na studio yangu. Nilikuwa na hivi, saizi na hivi. Kwa hiyo nazidi kupambana ili tutoke sehemu moja hadi sehemu nyingine. Na sasa hivi kama unavyoona, unavyofanya kazi kubwa ndio unavyoingia kwenye soko la Afrika na la dunia. Kwa hiyo competition inazidi kuwa kubwa kwamba okay, kumbe saizi tunaangalia wa Nigeria wanafanya nini, watu wa Marekani wanafanya nini, watu gani maproducer saizi wamejiupdate vipi ili tuende nao sawa, ili msanii hata akifanya nyimbo hapa kama inaenda duniani, wale watu wa kule waone kweli, hey, hii kitu cha ajabu.
Okay.
Yeah.
Kama uliweza kulipwa dola 2000 au zaidi ya hapa kwenye Tetema, unaweza ukapokea msanii mwenye shilingi ngapi aweze kufanya kazi kwako?
Yeah. Sasa hivi mimi kwa wasanii ambao wako mainstream nafanya nyimbo dola 1000. Yeah, yani dola 1000. Ila kwa ma underground tunaongea, tunaelewana business, na pia naangalia uwezo wa msanii na uwezo wake wa kimziki na uwezo wake yeye kama yeye. Lakini kwa wasanii ambao wako mainstream na nini ni dola buku.
Kwa ina maana Joh Makini hapa akija bila dola 1000 umuelewi.
Kashalipa kwa Joh Makini, kalipa nyimbo mbili dola 1000. Kwa hiyo kalipa kama dola 2000. Nadhani hela yake alionilipa ilisaidia pia kukuza studio yangu kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa ndo namalizia. Kwa hiyo washalipa, weusi wanalipa vizuri kabisa. Watu wanalipa, yani unajua watu wanahisi kama wasanii hawawezi kulipa, lakini wasanii wanalipa.
Safi sana.
Inatokana na uelewa wa
Kesho ama ndo zile leo anatoa hii, kesho anamalizia.
inategemeana, lakini ni kutokana na uelewa wa msanii. Msanii mwingine anajua kabisa huyu anatakiwa alipo, kwa hiyo analipa fresh kabisa. Yeah.
Msanii gani alishakusumbua na ni mkubwa, huenda labda anapenda mfanye business, mfanye tu mtengeneze afu itajilipa yenyewe ngoma baadaye?
Siwezi kumtaja kwa kweli.
Yeah.
Ila wapo wanaosumbua wapo.
Ni hip hop ama bongo flavor ama nini?
Au bongo flavor, sema siwezi kumtaja.
Ana milio mingi sana.
Yaani unajua ile hamna sema sasa, unajua sometimes inabidi tu muelewe msanii. Sometimes wasanii nao wanakuwa wamepitia kipindi kigumu, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba katika Tanzania maproducer ni sehemu ya watu ambao hawakumbukwi sana kwenye industry. Hata kutokea vikao watu wanavodai haki zao, sijui wasanii haki zetu, watu wa movies, sijui madirector, lakini producers ni watu ambao hakuna mtu amejitokeza akawa amesimama upande wetu kwamba mimi nawatetea watu fulani. Kwa hiyo inabidi sisi kama sisi tujitetee. Kwa hiyo inamaanisha tunaenda sawa na wasanii, lakini sasa hivi tunataka tufanye revolution, tusiongee vitendo, tuweke sasa mimi nafanya nyimbo dola buku. Unataka fanya, usipotaka basi tukae tuongee biashara. Okay, hii nyimbo ikitoka tunafanyeje, mikataba ipoje? Unanilipa vipi, inajilipa vipi?
Ngoma gani kali imetoka 2018 mwishoni au mwanzoni 2019? Ulitamani sana ungekuwepo mkono wako pale, unasema ni pale mimi ningeweka kitu. Ai, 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 ai. Japo ni kali pia.
Ni ngoma nyingi niseme.
Moja wapo ipi?
Yani ni nyimbo nyingi, lakini mimi naamini nyimbo ambazo zimefanya vizuri zote ziko kamilifu kabisa. Yeah, iko kamili kabisa, yani kabisa. Yani sina hata neno kwa sababu mimi napenda mziki mzuri. Napenda mziki mzuri. Kwa hiyo kama napenda mziki mzuri, basi mtu anapofanya kitu kizuri na kuwaga nafurahia kile kitu chake. Na moja ya producer ambaye namkubali, Aba Process, ni mwanangu, namkubali kwa sababu tunaenda sawa sana. Tunasaidiana vitu vingi. Yeah.
Safi.
Hata nilivyoondoka Switch, nilivyokuwa kabla sijakamilisha Pluto, nilikuwa nafanyia kazi pale kwake, naenda napiga mishemishe zangu labda na part time kidogo na project yangu nafanya for free. Kwa hiyo it's all good yani, yeah.
Umemtaja Aba, kuna kipindi ule kututajia Lufa na alivyoondoka Wanene, tukajua kuna collaborations za kazi ikiwemo hata kwenye kuwakuta studio moja. Imekuwaje na Lufa?
Lufa tuko vizuri. Juzi tu tulikuwa wote studio na tumefanya project, kwa hiyo watu wategemee Lufa ni mwanangu. By the way, studio anafanya Lufa ipo karibu sana na hapa. Kwa hiyo anapita sana, tuna share ideas na nini.
Okay. Neno moja kwa wasanii wachanga ambao wanamsikia S2KIZZY wanatamani kufanya kazi na S2KIZZY, lakini pia wasanii wakubwa ambao hawajawahi kufanya kazi na S2KIZZY pia.
Waje Pluto, hapa ndo hiti zinapotoka.
Pluto iko sehemu gani?
Iko Victoria. Ukifika tu Victoria, mtaa wa Kingunge, ukiulizia Pluto Republic unaletwa hapo, unakutana na S2KIZZY mwenyewe, no doubt, no shortcut, no nini. Unapiga kazi kwa underground. Karibuni, tunafanya kazi bei rahisi sana, tunaangalia uwezo na nini. Kwa hiyo mtu yoyote, saa yoyote, muda wowote una check. Mimi niko na timu yangu, au nenda kwenye Instagram yangu kuna namba, utacheck everything, tutaongea.
Sawa, tumalizie, tumewaita. Tabia gani upendi kutoka kwa wasanii? Moja tu ambayo tumalize nayo, hata ukiwa kijana nayo hapa waiache kule, wakiingia Pluto Republic wasiwe nayo.
Mimi sipendi wasanii ambao wako serious. Kutokuwa serious yani.
Okay.
Yani kitu haukichukulii serious, ninavyochukulia mimi serious, wewe huchukulii serious. Hatuwezi kupata kitu kikali. Alafu napenda mtu napenda pia heshima kwa maproducer. Sipendi wasanii ambao hawaheshimu maproducer. Mimi napenda msanii anayeheshimu producer. Msanii anayeheshimu producer mimi nafanya naye sana kazi. Yeah.
Kwa akija na gambe yake na nini na yeye fresh.
Yani akija na gambe, akija na nini, yeye fresh afanye vitu vyake vyote, lakini kwa sababu watu wanakuja na gambe wanakuwa wanakunywa, kwa sababu huwezi kumzuia mtu, lakini hata kama anakunywa anafanya nini fresh, ila heshima tu, amheshimu producer kwenye kazi, kwenye nini, kila kitu.